Ikumi no kwithwa vate umwe wa north isu. Nimaew'a. Thank you.
Imelinganishwa na serikali ya wananchi, maswala yanayogusia maendeleo yao yanachambuliwa kwa umakini, utaratibu na kikamilifu, moja baada ya nyingine.
Kila kingi ni civic education no nginya.
Ni mchakato wa kushirikisha umma ambao unaanza kukita mizizi katika kaunti ya Makueni. Mfumo huu wa hatua 6 unaanza kwenye kiwango cha familia kisha kupanda hadi ngazi ya juu ambayo ni bunge la kaunti kupitia majukwaa ya vijiji na wodi. Mchakato wa kuhusisha umma unaendelea katika eneo la K, kaunti ya Makueni. Ni zoezi ambalo linampa mwananchi wa kawaida fursa ya kuchangia na kuamua ni mradi upi unawafaa na ni vipi utakavyoendelezwa.
Leo tunaongea mambo ya mpango wa miaka 5 na pia kuna ule mpango wa budget wa kila mwaka.
Number 14 kumeandikwa drilling and distribution of Kikiko Ball. Hapo chini kumeandikwa drilling and extension of Kuluni Ball.
Tuliketi chini tukasema tunataka mambo fulani fulani kama ile ya maji, kutengenezewa mashamba na mambo mengine. Siwezi kuyataja yote, lakini kwa karatasi iko kwa mambo mengi.
Taenda kufanyia wananchi kazi.
Wenyeji katika kaunti hii wameanza kuona faida ya ugatuzi, hasa mchakato huu wa kushirikishwa kwa umma, viwanda vikaanzishwa na sasa wana matumaini kuwa hali yao ya maisha itabadilika. Mradi wa kutengeneza maziwa ya Kikima katika eneo la Mbooni sasa ukiwa na uwezo wa kuzalisha maziwa lita 7,000 ya Made in Makueni Fresh Milk yanayouzwa kwa wingi katika maduka ya jumla.
We are getting supplies early morning na late evening. So the customer got fresh milk as they come.
Juu tulikuwa tunaharibikiwa na maziwa, hata tulikuwa tunalipwa vibaya. Juu kaa kilo moja tulikuwa tunalipwa kaa 20, 28, 25. Sasa tunaelekea 40.
Mradi wa samaki ya Kwambila ni mradi mwingine ambao wananchi katika kaunti hii wanajivunia. Bwawa hili limekuwa likitumiwa na wenyeji kwa kunyunyizia mimea maji, lakini sasa faida ni zaidi ya hayo. Gavana wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana akisema mbinu ya kushirikisha umma imehakikisha kuwa sauti za wenyeji zimesikika kwa kupendekeza miradi inayowahusu na kuweka viongozi kwenye darubini la uwajibikaji.
Safi.
Ni mbinu ambayo imefaulu kiasi cha kushawishi baraza la magavana kuchagua Makueni kama kituo cha kwanza kwa kongamano la kubadilishana na kuchangiana mawazo.
Even the big projects, for example, our fruit processing plant, it is something that the citizens had asked for a long time.
Niko na uhakika by the end of the 5 year term tutakuwa tumefanya vizuri.
Ben Kirui, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Makueni.
Rudi hapo.